Zile zime
Eliud Nderitu, mzee wa miaka 65, ni mmoja kati ya wakulima wa kahawa hapa katika eneo la Kiganjo, kaunti ya Nyeri. Nderitu amekuwa mkulima wa kahawa miaka yake yote na watoto wake ambao sasa wamemaliza masomo wamenufaika pakubwa na ukulima huu. Kwa sasa Nderitu ni mkulima aliye na hofu kubwa kufuatia kuanza kunyauka kwa mmea huu kufuatia jua kubwa ambalo limekuwa likichoma. Anasema mapato ambayo amekuwa akipata yamemsaidia kukidhi mahitaji yake na yale ya familia.
Hii jua imewaka sana, imeenda sana kwa mfululizo, miaka kama 3 imefuata. Unaona ile shamba unavunaga kahawa mingi hauvuni, sababu jua ikiingia huna ingine ya kufanya. Na ile kitu sisi hapa tunategemea ni kahawa.
Tulimpata shambani kwake, hatari iliyomkondolea macho ikiwa ni dhahiri kufuatia kuanza kunyauka kwa kahawa yake iliyo kwenye shamba la ekari 3 ambayo anasema imekuwa ikimpa mazao chungu nzima.
Mwaka huu sasa hii season hii nilikuwa na 310 kilos. Kuna mwaka nikaweka hii borea, kahawa yangu borea, nikavuna kilo 400, 4,000.
Ukosefu wa mvua hapa tangu mwaka 2019 ni chanzo kikuu cha kunyauka kwa mmea huu, na sisitizo la serikali kuwa inawekeza kwenye uzalishaji ni jambo halielewi Nderitu litakavyofanyika bila maji ama mvua.
Na tumejenga matanki ya kustore haya maji. Tuna matanki ng'ambo ile ya barabara, tuna ingine huko Kanuna mmepitia, tuna ingine hapa Wangi. Hiyo matanki tukiweka maji hapa area hii huwezi ukaona nini ijaa tena.
Mita chache kutoka kwa Nderitu ni shamba lake Godfrey Kagondu. Huku hali si tofauti, kahawa yake pia imenyauka na anasema hali isipoangaziwa hasara wakulima watakayokadiria ni kubwa mno.
Kutoka kahawa ianze kuwaka namna hii, kuchomeka namna hii, najua tunaona iko na shida, iko mbele yetu. Sasa ile iko, tunaona hii bolea tumeweka huko chini, tumepiga dawa, hii yote inakuwa ni hasara inaingia. Mtu amewekelea pesa nyingi hapa, kama ni hiyo bolea ya manyua ya ng'ombe tumeweka hiyo, sasa shida.
Matumaini yake ya kuvuna angalau kilo 250 za kahawa anasema hayapo tena baada ya mimea hii kupoteza afya na mbegu kumwagika.
Tunashangaa wakati unaona ukiwa tu kwa barabara, unaona gari imepita na mahindi inaelekea pande ingine. Wale wanaelekea kusaidia huko waache kuona tu ng'ombe. Hawa ni wakulima wa ng'ombe, sisi ni wakulima wa kahawa, wale wengine ni wakulima wa mahindi. Kila mtu tusaidiwe, kila mkulima asaidiwe kulingana na ile kilimo ako nayo.
Ni hali ambayo inatishia mavuno ya wakulima wengi hapa Nyeri, wakitaka serikali na viungo vingine kukamilisha miradi ya maji ambayo imekwama ili kuwaokoa kwenye hatari ambayo wanasema imewakondolea macho. Kamau Mwangi, K24, kutoka kaunti ya Nyeri.